Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.
Jina naitwa Simon Mbukwa. Mimi ni abiria ambaye nimekwama kituo cha Senike. Kama mnavyoona hali halisi ya abiria wengine hapa. Toka asubuhi saa 2 tupo hapa. Lakini changamoto mimi kwa naomba tunishauri serikali wakae haraka kuliko kutukalisha sisi hapa. Na kama serikali ina magari ya kutusafirisha basi ije kwenye vituo hivi tusafirishe, kama bado hawataki kufika mwafaka na hawa watu. Na ushauri wangu mwingine, nataka wakae haraka waimalize swala hili tutoke. Watu na familia zetu, tunataka tukaone familia, tumetoka safari sehemu mbalimbali. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo tu, wakae wamalize mgogoro huu haraka sana, tutoke kwenye vituo hivi.
Tumekaa hapa kuanzia saa 1:30 mpaka saa hivi. Wa magari wanaokuja haya magari Blanket IT wanakuambia 10,000 kwa 15,000 na wanataka wanaoenda Tunduma tu, kama hauna hauendi. Wengine tumebeba bidhaa tunaenda kuuza, afu na jioni itakuwa Tunduma. Kwa muda huu hapa tayari sasa tumeshazika, hatuwezi kuuza sasa hivi, inatubidi sasa tulale na familia zitakuwa hela za kula. Ndio hivyo tena.
Magari yatoke Tunduma yaende stendi kuu, yaende airport ya zamani. Sasa ukiangalia kwenye upande wa wao wamiliki wa magari bado inakuwa ni hasara kubwa, kwa sababu yao serikali waliruhusu kwamba iwe nani, twende moja kwa moja stendi airport ya zamani, basi kwa ni vyema zaidi. Lakini watu hapa tuna masaa kama 4 5 tunaendelea kusubiria tu, hakuna jambo lolote.
Kwamba sasa tunaanza kukamatwa bila sababu za msingi. Tumetii mamlaka kwenda airport, sehemu chafu, sehemu isiyostahili kwa matumizi ya binadamu, tumekubali. Sasa tena na lockup zinahusika. Baada ya hapo, madereva tukaorganize pale, tukakubaliana kwamba hizi gari tuzitoe airport tuje Meta, kwa kuwa ndio sehemu sasa inayotengeneza mgogoro. Basi mwenye mamlaka aliyetutoa stendi kuu aje hapa atuelekeze sisi masuala mawili tu. Kama tutakwenda airport, tuende airport. Kama tutakwenda stendi kuu, tuende stendi kuu. Sisi hatuna mgomo, wanaogoma wanalala nyumbani. Kwanza tunagoma kwa sababu ya nini? Sisi tuna njaa.
Jina naitwa Jacob Aaron Ngajilo, dereva wa Tunduma Mbeya. Ilivyokuwa asubuhi, mimi nimetoka zangu, nimeamsha gari toka maegesho, napita naenda wapi? Safari yangu ilikuwa naelekea gereji kupitia stendi pia kuangalia foleni yangu imekaeje. Baada ya kupita hapa nikakutana na afande. Afande akanieleza kwamba bwana, inatakiwa upitie utaratibu wa stendi. Nikamwambia lakini mimi saizi sina abiria na hivi saizi unavyoniona naelekea gereji. Umeona? Akaniambia basi wewe nenda, ila endapo nitakukuta kule una ushuru wa stendi, una muhuri wa stendi, nitakukamata. Nikasema mimi naenda gereji. Mimi nikatoka kaelekea pale nikaangalia foleni yangu ili nifanye nini, nikaendelee na marekebisho. Baada ya kufika pale stendi, kabla sijafika kwenye kuangalia foleni, nikakuta huyu hapa ananifuata. Baada ya kunifuata pale akasema huyu awekwe lock up, na ndo sekeseke likawa limeanzia hapo.
Umekaa lock up kwa muda gani?
Sijakaa lock up wala sijawekwa lock up.
Asante. Kwa jina naitwa Dennis Daudi, ni afisa mfawidhi wa LATRA.
Kweli tumefika kwenye hili eneo na kukuta madereva wamepaki hapa kujaribu kuuliza changamoto yao ni nini, lakini baadhi ya sehemu ya changamoto ambayo zinaelezwa hapa, kwa nini wako hapa, ni changamoto ambazo tayari zilishawekwa kwenye taratibu za vikao. Kwa hiyo ndio maana na sisi kwenye hili eneo tumewaambia madereva kwamba kiuhalisia mabadiliko ya maeneo yote, maeneo miji yote ina mabadiliko, lakini mambo yote yanaendelea kufanyiwa mjadiliano au maboresho kwenye vikao rasmi. Kwa hiyo kwenye hili eneo ambalo wapo ni eneo ambalo labda wao waliona kwamba wakae hapa waweze kupata mjadala, lakini mjadala rasmi ni wa kwenye vikao. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba maboresho yote yatajadiliwa kwenye vikao, kwa sababu wana uongozi, uongozi wao upo, uongozi utapewa majibu ya nini kifanyike katika hii hali. Na ndio maana hapa wamekwisha kuelekezwa kwamba jitihada ambazo wao wanatakiwa wafanye ni kuendelea kutoa huduma, kwa sababu upo uongozi ambao waliuchagua wenyewe kwa ajili ya kushughulikia changamoto zozote ambazo zipo kwenye usafiri kwenye njia yao. Kwa hiyo mpaka sasa changamoto yao imeshapokelewa kama ambavyo wao wamesema. Kwa hiyo tunategemea tu kwamba wao wataendelea kutoa huduma kwa sababu changamoto yao inashughulikiwa.
Kutoa huduma, yani kuna malalamiko hapa kati ya stendi kuu na airport. Labda suluhisho liko vipi sasa, kwamba watakuwa stendi kuu au watakuwa airport?
Asante. Kimsingi magari ya Tunduma yameelekezwa kuwa eneo la airport, ndio ambapo wanatolea huduma. Swala la kupita huku ndio hilo ambalo wao wamesema linaleta msigano, na huo msigano wamesema lijadiliwe kwenye vikao rasmi, lakini destination ambao walipewa ya kukaa ni airport, ndio eneo inalotambulika kama stendi ya magari ya Tunduma. Yatapatikana airport, magari ya Chunya yatapatikana airport, magari ya kwenda Mbarali na Kyela yatapatikana stendi ya Nane Nane. Maeneo hayo ndio ambayo yamepangwa rasmi.
Labda na miundombinu ishaandaliwa, miundombinu rafiki ambayo itawahusisha wasafirishaji wote kutokea airport kwenda maeneo mengine.
Asante. Jukumu la miundombinu ni la jiji. Jiji wanaendelea kuandaa miundombinu mingine, ipo miundombinu ambayo ipo tayari na huduma zinaendelea. Na ukitazama kimsingi ni kwamba Watunduma wameenda kuanzia mwaka jana, lakini Wachunya walikuwepo pale nyuma kabla. Wamekuwepo pale wakitoa huduma pale kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo wenzetu hawa wamekuwepo pale baada ya wengine kuwepo, sio eneo jipya la kuanza kutoa huduma, ni eneo ambalo kuna wengine wamewakuta wapo wanatoa huduma
Wako hapa toka saa 3 mpaka sasa hivi hakuna huduma zote zinazoendelea za usafirishaji wa abiria. Labda nini hatima hili?
tayari. Nadhani kitu ambacho walikuwa wanahitaji ni ufafanuzi, na sisi ufafanuzi huu wameshapewa. Kwa hiyo ufafanuzi ambao wamepewa tayari ni kwamba huduma ziendelee, kila kitu chenye kuhitaji mjadala kuna channel ya uongozi. Ndio maana wao waliuchagua uongozi kuweza kuwasilisha mambo yao, sio kukaa kusitisha huduma.
Lakini bado.
Sisi tunasitisha huduma mpaka tuje tuongee na sisi hapa. Wao vilikuwa tunakaa vikao vya mara kwa mara kujadiliana changamoto zilizopo kwenye usafirishaji na namna ya kuzitatua.
Naitwa Mike. Dudu, naitwa Dudu. Sasa hizi changamoto zetu za kuingia stendi hatuingii. Tukitoka Tunduma ni airport. Airport Tunduma.
Ni dereva Mbeya Tunduma. Madamu amekuja mkuu wa wilaya amemaliza kwa amani, nafikiri tutaendeleza majukumu yetu ya usafirishaji kama sababu option kubwa ilikuwa ni kuingia stendi kuu, kutoka Tunduma kuingia stendi kuu, then tena kwenda airport. Lakini amekuja ameturuhusu, amesema hamna kuingia stendi kuu, tunanyosha moja kwa moja mpaka airport. Kwa hiyo sisi tuna amani na tunaendelea na huduma yetu kama kawaida.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 519 5 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.